Na mi si msanii tu ati juu mi ni msanii. Yeah, nafanya music kwa na certain purpose.
Okay.
Yeah, most of the people ni wasanii juu wanataka kuwa rich. Nairobi, nimetoka kwa Academy School, Santa Maria Academy Westland. Nimeenda Uganda, shule unaenda saa 2. Shule haina gate. You can enter anywhere in the school. So the challenge came in.
Job.
Sasa nikatoka job.
Ukaenda wapi?
Sasa kutoka job tena nikakuwa sasa nimepata connection. Nataka kwenda Germany.
Ah.
So it was now to travel from Nairobi to Coast.
Interesting.
So kufika Coast, Hapana.
Ulikuwa na meli?
Sasa huko ndo penye wana process everything. Ule mwenye ananisimamia. So nitarudi tu Nairobi nikienda majuu sasa. Hiyo naye mwenye alikuwa anashughulikia ni my auntie. Sasa sister babangu sasa, lakini naye alikuwa Germany huko. Kumbe ule naye mwenye alikuwa ananishughulikia alikuwa mkora. So pesa yote akakula.
Agents.
Yeah.
Aliwaosha.
Alitosha kabisa.
Kama ngapi?
380K.
Yes, good people manze, welcome back. Hapa tunajiita Your Stories with Stema G, na vile si ufanya, unakuja hapa unatuambia story yako. Tuna watch, tunaangalia vile tunaweza learn hiyo story yako manze. Leo niko na mgeni, nataka jitambulishe ndio atuambie story zake. Ni aje?
Yo yo, asante sana. Kwa majina naitwa King Tae 254.
Eh?
King Tae 254.
King.
Yeah, King Tae.
King Tai.
Tai, Tae, the African Eagle. The voice of the voiceless.
Oh, yeah, Tai.
Yep.
Tai ni lugha gani?
Tai ni abbreviation za numbers from the African Eagle. So nikika Tae, Tai.
So, ongea kama isongesha hivi.
Oh, yeah.
Okay. Because Tai ina sound, kwanza King Tae ina sound kama Kantai.
Yeah, but Kantai is another person and King Tae is another person and here for a certain purpose.
Okay.
Yep, that's why I'm here today.
Good sana.
Yep.
So wewe ni msanii ama?
Yeah, mi ni msanii. Na mi si msanii tu ati juu mi ni msanii. Yeah, nafanya music kwa na certain purpose.
Okay.
Yeah, most of the people ni wasanii juu wanataka kuwa rich, wanataka kuwa famous, wanataka kujulikana. But I'm here for a purpose, and a purpose is not mine.
Okay.
It is God's purpose.
So wewe msanii wa gospel?
Yeah, mi na do gospel. Before nilikuwa na do secular, but nika shift gears to gospel because you know mtoto akizaliwa kuna ile growth, and after growth and knowing your purpose is when you decide, okay, kwa uzee wangu ni kama tu ukiandikwa kazi saizi ndio unaanza kuplan your retirement, then your retirement utaitaka tu ikuaje.
Yeah.
Ukitaka retirement tu ibaki same, utabaki pale pale, but ukiona nimefanya kazi like one year and then life ina change, sasa ndo una shift to this one.
Yeah.
Yeah, that's when nitoka secular nikaenda gospel. Sikutaka niende na gospel niende secular.
So you used to sing secular music?
Yeah.
Nini ilikufanya ukachange?
No, I was in secular music better. The field itself iko na mambo mingi sana. Secular artists, they undergo a lot of pressure. Pressure zenye hata hao wenyewe they feel shy. Kuna msanii wengi sana wenye mimi najua, lakini they cannot express themselves even before these cameras.
Sasa since now you are before these cameras, hizo ni gani?
Yeah.
Hebu tuambie hizo ni struggle gani uliziona huko kwa secular?
Ni mingi sana cause unapata msanii ndo record ngoma ndo iende, kuna venye utapush na ile kupush, kuna mna una push nayo si fiti like
Nataka usiseme hizo.
Okay, fine. Nimekuwa amademu wasanii wengi sana kwa industry, na ama demu wasanii unapata dem, yes, ako fit kabisa, ako na talent, but producer wake ama mwenye anamsimamia ana take advantage of that.
Yeah, madem.
Madem. And then kwa mwanaume, we ni mkali kabisa, uko na kipaji, uko na talent, uko fit kabisa musically, everything, you're good, but now kuna maybe uko na upungufu wa do. Shida mostly inakuwa finances, hapo inakuwa shida sana. So unapata unaweza fanya ngoma hata 10, lakini hizo ngoma maybe utakuwa unajisikiza mwenyewe, ama tu utabaki tu kusema mimi ni msanii na hata ngoma yenyewe hata unanga hata ngoma yenyewe.
See, that applies both in gospel na nini, whether wewe ni msanii wa nini, Do is a challenge. Secular kama gospel, that's a common challenge.
Okay, sawa. Gospel, mbona na get it more easier than secular? Mi kama msanii naweza jitokeza hata kwa crusade na niseme mi ni msanii.
So kwa church kuna audience iko ready.
Yeah, ready for you and they want to hear the message. They welcome you. And in other field, ambapo ni secular music, wanataka kufeel vibe. Vibe. Na hiyo vibe inakam, lazima ikuwe na lesson yake. But church, unakam kama instrument. You're carrying a certain Yeah, you are carrying a certain message.
You're a vessel. So kwa church unaona ni kama unasaidia souls. Pale una entertain wasee.
Yeah, that's what nimekuambia nikianza, I'm here for a purpose. And my purpose, it will come through music because if I win two to three souls, I feel my day is well accomplished.
So hebu tudefine purpose yako.
Purpose yangu? Yeah, kwanza nimejiita king. Why am I king? King Tae. I'm here to make God's kingdom.
Si already God ni king, wewe pia unajiita king.
God, you cannot define him as a king. Can you show me his talent?
Biblia si anaitwa king of nini?
Show me his palace. Yes.
Palace iko ina Nifungulie mahali.
Palace ya God. Hakuna palace.
King of Judah ni nini?
King of Judah, but hana palace, sawa? Ana palace yake, palace yake inasemekana King of Judah. Judah yenye haiko.
Wewe ni king.
Mi ni King Palace yangu.
Wewe palace yako iko wapi?
Palace yangu ni music. When you hear my music, when you hear my voice, wherever you are, you feel you are that kingdom. Yeah.
Okay. So King Tae.
Yeah, King Tae, the African eagle, the voice of the voiceless.
Okay.
Yep.
So purpose yako ni kureach souls.
Souls.
Na kuziconvert to Christianity na for the
Na to Christianity and to make God known through Christianity.
Through Christianity.
Because like, si umeona kama hapa. Hapa is the only studio nimepata haina mambo na VIP. A certain place utaenda hivi, kuna mic yenye hawezi guza.
Ni ya wazito.
Hii ni ya mtu fulani.
Hapa everybody is equal.
Yeah. So umeona? So it's when now you find the difference. Venye unabebwa, venye unakuwa introduced, that's how you feel kama niko mahali right ama niko mahali wrong. Yep.
Okay.
Yeah.
Anyway, karibu sana. So King Tae.
Asante sana, nimeshukuru. And I'm very happy to be here. Yep.
So story yako ndo nataka tujue, maybe tukianzia where we start, eh?
Wow.
Ukigrow, ukizaliwa, where was that?
Story yangu iko complicated.
Ndio tunataka sasa. Tuko na time.
Ndio manake ni King.
Kamera iko fiti.
Good. Ndio manake ni King Tae. Okay. King Tae, nimezaliwa na roots za Western, Kakamega County. Nimegrow Nairobi. Most of the time nimezaliwa Nairobi mi generally, yani tu nimegrow.
You were born here.
Yeah.
But Western umeenda kulelewa huko?
Western nimeenda huko after my dad passed. So after my dad passed, kuna penye tulikuwa tumebuy shake.
Hiyo age gani?
I was at 7. Dad akipass. So
na wewe ni first born ama ni what?
Yeah, I'm the first born in the family of six, but my father was a polygamous, so alikuwa na bibi wawili. So my mom was the first wife.
So nyinyi wote mko six?
Yeah.
Oh.
Mama mkubwa ambapo ni mamangu ya three, na nyumba ndogo pia tuko watoto watatu. Yep.
So nyinyi wote mkarudi Western?
So kurudi Western, and then by that time kulikuwa na ile tabia ya mtoto kwenda kwa mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani. So mi nikachukuliwa na shosho wangu.
Okay.
Nikaenda Uganda. So nikaenda kugrow Uganda. So Uganda life was not that welcoming. Maisha ilikuwa hard Uganda, maisha ya Kenya, na ndio unaona hata maisha ya Uganda bado yako nyuma sana kieconomically because
But food ni mob Uganda.
Usiangalie food. Unajua sasa hiyo shida ndio unaonanga mpaka wasee wengi sasa bado wanasema Moi, he was the best president because alikuwa much concerned na food. Na unajua mtu mwenye Yeah.
Alipush agriculture.
Mtu mwenye anakufanya mfungwa na food.
Food, bro.
Amecolonize mpaka mind yako. Yeah, kabisa.
Hebu niambie, okay.
So kuna food Uganda, but what's the issue?
The issue was the life that I was in. Nairobi, nimetoka kwa Academy School, Santa Maria Academy Westland. Nimeenda Uganda, shule unaenda saa 2. Shule haina gate. You can enter anywhere in the school. So the challenge came in. Yeah.
Unaingilia mahali yoyote.
Mahali popote. Na haina hata uniform.
Haina uniform.
Kabisa. We bora tu Hiyo ni primo.
Hiyo ni primo.
So challenge ili come in, I was young. Sasa nao wanasema wanakutrain kukuwa mwanaume. So unaamka 5 kwenda kulima. Hey, mnalima mpaka 7:30 ndio uende shule. Na mimi sasa hivi nimetoka Nairobi.
Na umetoka Westlands.
Nimetoka Nairobi. West kwanza Nairobi. Hata si Kenya, Nairobi.
So ulikuwa unajua kulima ama ulijifunza?
Sasa ni kufunzwa. So nika struggle, nikakaa hapo one year. Nikafeel hapana. So when I was 9, huyo mzee wa hiyo boma so akasema sasa nishakuwa mwanaume, nafaa kujenga nyumba yangu sasa.
9.
9 years ya pale kwake. Na yeye pia
2 years later kutoka Nairobi ushaanza kujenga nyumba yako.
Ya nyumba yako. Hadi shamba umegawia wewe yako utakuwa unalima pale hivyo juu.
Why?
Yeah. So
unalima shamba yako, ujiproduce vitu zako.
Food yako.
Na ukuwe na kwako.
Uko na keja yako pale kwake.
Na bado uko primo.
Unakula kwake, lakini chakula yako ndo unakula.
Oh.
Hakuna chakula ati mzazi ati amekuprovidea.
So nani anapika sasa?
Ni shosho.
Lakini wewe ndio umekuja na hiyo food.
After kuvuna.
So after kuvuna mnaleta sasa resources
So umevuna kama mahindi kama gunia mbili tatu. Hazikuji huku kwako. So zinaenda huko kwake huko.
Stone moja.
So ni moja. We in case maybe umetaka kitu like kama kalamu. Na hata Uganda pia time hata pia kalamu pia hata pia haikuanga juu ulikuwa unaandika chini.
Kwani hiyo ni miaka gani?
Kitambo 98, 99.
Si kitambo.
Ah, ni kitambo.
Yaani si kitambo ya kusema eti hakuna kalamu.
Si nimekwambia that's why unaona That's why unaona Uganda kwa vitu mingi sana they are much far behind.
Umeongea nikadhani ni 70s. Oh, wako nyuma.
Nyuma kabisa.
So 1998 mnaandika chini.
Yeah. Tunaandika chini. Na nimekwambia shule Kuna mahali panaitwa Makunda.
Hiyo ni side gani ya Uganda?
Uwe
As in is Eastern ama Western side?
No, ni Western side.
Oh, uko ndani huko?
Huko ndani Eh, kwa mpaka ya
karibu na Congo. Oh. Mahali hata wajui Kiswahili.
Hakuna na hata kuna watu hata wenye wakiona gari bado wanahepa, because nakumbuka mtu mwenye alikuwa wa heshima sana hiyo mtaa alikuwaga teacher wa secondary na alikuwa na pipi ingine sukuta peke yake.
Ile skuta ya India.
Yeah, hii kitu inakuwaga kati wazi.
Na hebu nikuulize, nani wako ndio alitoka huko?
Yep.
Ni madhe ama nini?
Ah, sasa huko shosho wangu ndo alitoka huku akaoleka huko. Unajua mambo ilikuwanga ya kitambo ati mlikuwa wanajeshi, sijui serikali, sasa mnaconnectiana madem. Sasa shosho akatoka huku.
Shosho wa side gani? Ya mama?
No, side ya dad. Na hata tena bado si shosho wa kuzaa dad, ni sister ya shosho wa dad sasa.
Oh, ni okay.
Ni shosho bado juu
Oh, ni shosho but si okay.
Si wa kuzaa babangu sasa. Ule sister mwenye amezaa babangu sasa. Yep.
Okay.
So that's how it was. So ilikuwa a bit tricky. So ikafika 1999 nikaona hii maisha ni ngumu. Hiyo siku nilivaa nguo zangu zote kwa mwili na nikatoka Uganda mbio na mguu. And I was coming to Kenya na njia niliona mara moja.
Hiyo njia ulifuata tu.
Nilala kwa njia siku 3. Most of the time nilikuwa nalala kwa miti na masomo.
Yaani you were walking ama ulikuja na But umesema ulikuwa Western Uganda.
Yeah, I was walking. Si ndio?
So uka cross the country.
Mpaka Busia. So siku ya tatu ndo nilipata lift. Nilipata lift mpaka mahali panaitwa Mundika.
So umehepa kwa Class gani?
Huku Kenya sasa. Sasa nimehepa huko. Unajua huko nilirudi nyuma. Because huko nilikuwa class 3. Nikienda huko wakanipeleka class 7 because I was good at English and then so Yeah.
Class 3 hadi class 7.
Nimekwambia Uganda everything they are much behind.
Umetoka class 3, class 7, alafu uko na shamba yako.
Yeah, niko na shamba yangu.
Una produce.
Paka na keja yangu nimejenga. Alafu unajua keja Keja tulikuwa tunajenga na hizi papyrus reed.
Ulijenga?
Papyrus reed penye zinakatwa, it is another place again.
Forest.
So mzee akibeba na baiskeli, wewe unabeba Kwa kichwa.
kwa mgongo.
So imagine, alafu nyumba ni ya mgongo punda. Unajaza huku papyrus reed, the other side you yourself. Na si ati ni wewe peke yako, ati ndio unafanya hiyo kazi. Wewe unajenga yako. Hao vijana wako washajenga zake. Sasa wao wanamsaidia nyumba yake sasa.
Wow.
Yep.
Wow.
So hivyo ndio ilikuwa. So tukakuja Kenya.
Sasa ulihepa after how many years?
Nilikaa huko 2 years.
2 years peke yake?
Yeah, 2 years. Yeah, life was hard. Hiyo 2 years, like, it was like 7 years.
7 years.
Yeah.
It was long in 2 years.
Wewe umetoka kupelekwa shule na gari. Wewe umetoka kupelekwa kuchukuliwa shule. Wewe unaanza maisha ya kulima ndo uende shule. Na hiyo kulima tena hakuna breakfast. But shule za Uganda ni mzuri, wana provide uji. So ulikuwa
Uji ya wimbi ama ya mahindi?
Ya mahindi. Saa zingine ya mahindi, saa zingine mnakunywa muhogo. But mostly ni ya muhogo. Ile uji unasikia harufu fulani kama dawa kwa mapua. Yep.
Wa?
Yeah.
Eti unasikia nini kama kwa mapua?
Hiyo harufu ya uji
ya muhogo.
Yeah, unasikia ni like dawa fulani hivi.
Wa?
Yep.
Wa, ulichukia Uganda kweli?
Sikuchukia Uganda because that ili make to be king.
Oh yeah, that's the story King come from.
Yeah, because from then when I came back to Kenya.
So ulikuja Kenya ukaenda wapi? Umevuka Busia, hebu tupatie hiyo
Nilikuja Busia home kwetu. Hapo tu Busia, hapo Busia mahali panaitwa Mundika, sasa hapo tu home.
Oh.
So kufika home, mama akasema mimi ni kichwa ngumu. Hata sikuwa nateseka. So mamangu, so wakakuja tena kunichukua. Then wenye walikuja kunichukua wale watu wa Uganda, mimi nikahepa.
Oh, walikukujia bado?
Eh.
Why?
Walinikujia tena. Mimi nikahepa. So after kuhepa, wakaplan na mamangu anirudishe huko. So tuliporudi huko, walikuwa wamekaa kwa nyumba hapo nje. Mi nilikuwa ndani ya nyumba. So nasikia wanapanga. Wewe utajifanya kama unaenda mtoni, tutakupatia pesa huko, utapanda gari na Wewe umwache huku.
uende.
So na mimi nilikuwa nasikia wakiongea. Venye nilisikia hivyo, nikajifanya kama naenda mtoni pia mimi. Na nikapita na mtungi, unaenda? Naenda mtoni kupatia mbuzi maji. Oh, ni sawa. Na hivyo ndo nilienda juu tukaa hapo nje ya fence hivi na nikaacha hapo mtungi.
Mtungi ukaenda ukienda.
Mimi nikaenda.
Ukaenda wapi?
Si nikarudi Kenya tena.
Oh, tena ukachapa mguu zako?
Eh. Juu because unajua ile kitu moja tangu utotoni, mi si mtu wa kufosiwa mahali. Na mi si mtu wa kufosiwa kitu. Hawezi niambia fanya ile kitu yenye mimi sitaki na nifanye.
Hapo sasa uko around 10 years ama?
Yeah, I was 10 years, yeah. Yeah, 10 years.
So ukatoka Uganda tena ukakuja.
Nikarudi home. So kufika home, sasa sikuenda kwa boma yetu sasa. Nilienda kwa ule mama mwenye alipeleka babangu kununua shamba Busia. So ndo nilienda kwake sasa.
Yeye akakuwelcome.
Yeah, akaniwelcome. Then after 2 days my mom came back. And when she came back, so mamangu mdogo akasema mimi ni kichwa ngumu. Wacha ndugu yangu mwingine sasa, huyu first born wake sasa naye pia aende huko.
Aende Uganda.
Yeah. So I thank God because venye naye yeye pia tu alienda, alipotea.
Alihepa.
Because maisha ilikuwa ngumu na akahepa.
So yeye pia alienda kujenga keja zake.
Akaona kaa ni maisha yenye bro alikimbia, akahepa. So in that process akapotea.
Kabisa.
Naye mwenye alimuokota akamfanya mchungaji wa ng'ombe. So akachunga ng'ombe like 2 years. Dudu zikamkula mguu. But I thank God siku moja alipotea njia tena mpaka Busia.
Akahepa pia.
Tukamleta huko. Na hiyo time mamake alikuwa amerudi Nairobi. Juu unajua babangu alikuwa anakaa na bibi wawili, mmoja ushago, mmoja Nairobi. So mamake yeye alikuwa amezoea maisha ya Nairobi sana. Sasa yeye akakuja Nairobi. Yeah.
Hiyo ni ma 90, hizo ma 98, 2000.
Yeah, hapo ilikuwa 2000. Sasa hapo brother yangu akahepa hapo, brother yangu hapo sasa. Hapo ilikuwa 2000. Yep.
Okay. Sawa, so uko Busia.
Sasa niko Busia.
Ulienda shule sasa? Ulirudi shule?
Bado. Uncle yangu hiyo time alikuwa anafanya kazi kwa Mudaori. So, and alikuwa more close to my mom. Akasema huyu atakusumbua. So what I can do ni tumpeleke nyumbani. Sasa narudisha kwa Kakamega, huko ujombani sasa. Sasa huko nikapelekwa shule. Huko nimekuwa class 7, huko nimerudishwa class 4.
Wa?
Hiyo class 4 sasa tena, hiyo class 4 hiyo naripitishwa nyuma ya sister yangu. Sasa mdogo wangu,
mdogo wako ako mbele.
Sasa yeye ameenda class 5.
Wewe uko 4.
Sasa mimi niko 4.
Ukafeel ni aje?
Si Sikufeel anything bad because my mom aliniconvinced.
ama ulikanyaga tu?
Aliniambia, kumbuka ule ni msichana na anakuwa, na the more anakuwa, anaanza kuwa na aibu fulani. Na we ni boy, wewe utabaki pale pale.
Tulia.
So nikamwallow. Yeye akaenda 5, mimi nikabaki 4. 4 nikachapa class 4 mpaka 2003 December. Nikisoma huko Kakamega huko, then sister yangu naye huyu mwenye ananifuata huyu sasa akakuja akaanza kuwa mjanja. So mama akasema sasa anataka watoto wake wote kukaa na wao. So 2004 January tulikuwa Busia tena kwa mama. But by bad luck or good luck, 2004 April mama akakufa.
Pole.
Yeah. Hiyo ni hali ya maisha.
Now you are orphan.
Yeah, I was total orphan, but now I'm not orphan because orphan
niliambiwa. No, that time.
Yeah, that time nilikuwa orphan.
At what age now?
14. 14.
Na kwa mama yako umesema mko watatu?
Yeah, tuko watatu, niko mimi na masista wawili, I, Brenda.
So aliwaacha hapo Busia.
So tukabaki Busia. So kubaki pale Busia, sasa maanko zangu wakachukua masista zangu sasa wawili.
Waende kwa familia zao.
Sasa wakaenda huko ujombani. Sasa mimi nikabaki peke yangu tena pale. Sasa pale pe nimebaki ni ule mwenye alikuwa like paranisha baba na mwenye anauza shamba. Sasa mimi nimeachwa pale in the name of nachunga shamba. Yeah.
Okay.
But
wewe ni kijana sasa.
Yeah, mimi ndo kijana wake.
So life yako iliendelea aje shule nini?
Yeah, my life was good. Kwa hiyo shosh mpaka sasa hivi bado ni shosh wangu, nampenda sana na namrespect sana.
Yeye bado ako alive, eh?
Yeah, bado ako, but she's very old.
Big up sana.
Sasa she's 95 years.
Yeye ndiye alikuchunga?
Amenichunga mpaka class 8, nikachapa hiyo class 5 mpaka 8 vizuri, ndo nikakuja sasa high school huku Nairobi. Yeah.
Okay.
Yep.
Boarding ama?
Nilikuja day school, nilikuja kwanza hiyo time nilipita vizuri sana marks, nilipata 384 marks.
Out of 500?
Yeah. Maanko zangu wakaniita kuja Nairobi, wakanipeleka shule ingine huko ghetto huko chini huko. Kibera huko chini.
Okay.
So Hapa ni ghetto huko chini huko.
Olympic?
Olympic imejengwa juzi, ilikuwa inajiita St. Emmanuel Educational Center. Wakakuja wakachange jina tena, wakaweka Julia Auka jina. Yeah. So that form 1, hiyo first term, niliingia 3 weeks watu wafanye mtihani. Because niliingia mtu wa mwisho, yeah. Nilikuwa mtu wa mwisho kabisa. So wakaniitisha 400 za mtihani.
400 bob.
Yeah. Hiyo time za mtihani. And my uncle alinilipia gari, yeah, niende ushago. Akasema hana pesa kunisomesha. So Rudi ocha.
rudi ocha.
Na Hiyo form 1 first term.
hiyo form 1 bado.
So akipanga hiyo mambo zake za kurudi ocha, I talked to one of my aunts. Nikamwambia my uncle anataka nirudi ocha, na mimi natamani kusoma. Yeah. Akanambia, "We enda, tafuta fare ukam."
Uende kwake sasa. Nairobi bado, yako Nairobi?
Hapo Raila. So si ati ananipatia fare ati tuenda na urudi. Yeah, aliniambia, "We enda na ukam." So nikafika ocha. Shosho yangu anajua tu vizuri, huyu jamaa tu ametoka shule, yeye amefunga shule. Fika huko nikalimia majamaa mashamba huko, mamitaro nini na nini huko hivyo. Mimi nikapata fare, mimi nikarudi Nairobi.
Okay.
The same same hiyo day nilirudi Nairobi, nikaenda kutembea huko tu Kibera bado huko. Nikakutana na anko yangu ule mwenye alilipia fare. Akanambia, "We nilikupata fare uende ocha na bado unarandaranda hapa. Kitu yote kikikupata hapa, mi siko."
Ni kivyako.
Yeah. I mean, mi nikamwambia ni sawa uncle, no problem. Bora mi niko, mi naishi. So nikaenda kwa auntie yangu. Auntie yangu akarudisha the same same school. But now it was a bit difficult again to me because sasa pale nikitoka shule jioni nafanya kazi ya kukata mboga. Yeah, kwa kibanda.
Kuuza.
Kwa kibanda. So nilikuwa nasurvive na chakula ya shule.
Most of the time because Tunakunywa uji saa 4 na tunakula lunch.
Mnapewa lunch.
So by the time narudi home, Nikienda home naenda kwa kibanda.
Hadi kesho. Job.
Ukienda kwa kibanda si unauza mboga? Unakaa kwa kibanda mpaka saa 4 za usiku. Hiyo saa 4 na usiku unapata, alafu hiyo time auntie walikuwa watu wa kupima unga. Si ati wananunua tu mfuko ama ni
Wale wana mark.
Wananunua kilo ama ni ya half.
Hiyo siku.
Yeah. Alafu unapata sasa umetoka soko. Kwa Hiyo saa 4 uko na uniform za kuosha, uko na homework.
usiku.
Wamepika chakula, wamekula, wamemaliza.
Wah.
So nakwambia sasa wewe utaendea unga ndio upike ya
Uende unga hiyo siku.
Hiyo masaa ndio upike chakula yako. So unaona, ah, acha nilale, mimi nitakula shule. So most of the time hata nyumbani nilikuwa nakaa, you can imagine mchanga ya Kibera, nilikuwa nang'oa mchanga nakula.
Oh, ile wall.
So nakula hiyo mchanga hiyo.
Kama as in craving, gosi wanatu wanakula craving ama ni njaa?
Hiyo ni njaa sasa. Na nakula mawe na kunywa maji. Mimi niko fiti. Na hata huwezi jua, but yeah.
Na watu walikuwa, yani hakuna mtu alikuwa anajua unafanya hivyo.
Hakuna mwenye alikuwa anajua. So nikakaa na auntie yangu kaa 2 years, nikaona hii maisha hii si mzuri. So hapo nilikuwa hiyo mwaka mmoja kwanza nilichorea shule juu ya maisha. So nikabaki na biashara sasa ya kumuuzia mboga. So ndo next year ndo nikaenda shule tena, the same same form 1. Sasa nikaanza fresh. So hapo nikaongelesha walimu, mimi nikamwambia the truth about my life na venye naishi. So akanipatia chance. Like nipata mjengo, naweza enda mjengo na Eh.
Unakuja unajilipia.
Na hiyo time tena mjengo bado ilikuwa ni ufala juu ulikuwa unalipwa soo 2.
Per day.
Na unalipwa daily.
But at least kuna kitu at the end of the day.
Yeah. So hapo ndo life yangu ilichange kidogo. Sasa ndo nikafeel sasa nimeanza kuwa
So ulimalizia shule hapo, kwa hiyo shule?
Hapana.
High school.
Hapana. So kuna mzee mmoja Maragol Evans alinipeleka mjengo Kileleshwa kwa mama mwingine Mwarabu, Fatma Umar. So mama akaniuliza, "Na wewe you are very young. You supposed to be in school." Nikamwambia, "True, I supposed to be in school but natafuta school fees." Akanambia, "Wewe ni mwanafunzi?" Nikamwambia, "Eh." Kwa nakumbuka hata siku nilikuwa nimevaa short na patipati kwa mjengo. So akaniambia, "Utakuja tuongee." Si nikarudi kazi. So I don't know what happened to her again. Akaniita kabla saa 7. Akaniambia, "Kuja." So mi nikaenda kwa nyumba. It was my first time kuvaa kiatu baada ya babangu kufa ya. Alinipatia nguo za watoto wake zote, maviatu, kila kitu yote. Na hiyo kazi nikaifungia hapo, na akaniambia, "Enda nyumbani, kesho niletee your report card." So vile nilimletea my report card, akaona my performance, akajitolea kunisaidia. So akanitoa from Moonlight School to Lang'ata High School sasa. Yeah.
Akakulipia school fees yote?
Akanilipia school fees yote.
Hadi form 4?
Yeah, mpaka form 4.
But sasa ulibaki Kibich?
Yeah, sasa Kibich, sasa nilikuwa nakaa na my other auntie from where I was to place inaitwa Kibera Karanja. Yeah. So na huko nayo kulikuwa na ma step brother wa babangu. So wakakuwa wakaambia my aunt wako na place ya kuni accommodate. So huko vile nilienda huko, yes, sahii sina stress ya school fees, but sasa pale nimepatiwa box na shuka ya kujifunika. So huyu auntie yangu mwenye aliniita huku alikuwa anapita morning juu alikuwa anafanya kazi ya house help hapa hivi Bellevue kwa Muhindi. So alikuwa anapita morning ananiachia key, nitaenda kumchotea maji. So day fulani akapita hiyo morning akaniamsha ndo nichukue kifunguo ya kumchotea maji. Ndo akapata penye nilikuwa nalala. I think huyo ndo mtu wa kwanza kufeel pity kwangu kama binadamu because alilia machozi sana. Alilia sana. "Unalalaga hapa?"
Kwani ulikuwa unalala place inakaa aje?
Nilikuwa nalalia box.
Box gani?
Hii box tu, hii carton hii ya fridge kubwa. Hiyo na Najifunika shuka ingine nyepesi sana.
Carton.
Very light. Hata nakumbuka Octopizzo walikuwa wanafanya census kama bado hajakuwa big artist bado.
Kwa ile job ya census ile.
Yeah. 2010. Akaniambianga, "One day you will be something big." Hadi Octopizzo tu ukimuuliza vizuri.
Alikuja kuhesabu wasee akakupata?
Eh.
Na katoni yako?
Usiku. Alafu hiyo time nilikuwa napika food na napika food na jiko, lakini napikia plastic. Na bado hii ndio taa tena.
Plastic aje? Plastic ndio sufuria?
Hapana. Hiyo sasa ndio makaa.
Oh, plastic ndio makaa.
Yeah.
Oh.
Sasa ndio moto sasa. So ile time anakam, akashtuka, "Huku ndo wapi?" Huko nyumba yenye haina nare, ni nyumba ya matope ya.
Ni Kibera, but bado ni ndani, Kibera, Kibera ndani.
Ndani huko chini huko.
Na hapo mlikuwa mnaishi na?
Hapo nilikuwa nakaa na ma step brother wa babangu.
Oh.
Because babangu alizaliwa out of wedlock. So, naye shosho akaoleka mahali pengine.
Sasa wale mandugu zake from.
Yeah. So from other nini daddy.
So huyu mwenye alikuwa na Piti, alafu
so venye aliona Piti hivyo sasa ndo akanitoa hapo, akanipeleka huko juu kwake sasa. Kwa jikoni yake sasa. Sasa hapo ndo nikaanza kulala hapo kwa jikoni yake. At least life ikakuwa best. And then kuna msee mmoja alikuwa best ya budangu sana. Alikuwa anaitwa Kefa. Siku moja nilikuwa nimeshikana na mavijana wa Kibera. Tunachukua vibarua za kuboma nyumba. Kuboma nyumba.
Kuboma meaning?
Nyumba ikishajengwa sasa, wakishapiga miti, si ndio? Naweza kukanyaga mchanga na ku...
Oh, na kunini? Kuweka hiyo udongo.
Yeah. So nikakutana na huyo jamaa na akaniambia, "Niaje Peter?" Nikamwambia, "Si Peter, lakini ni mtoto wake." Akaniambia, "Yes, nimejua juu unafanana na Peter." Na akaniambia, "Unatoka kazi wapi?" Nikamwambia, "Mimi nilikuwa nimeenda huku chini kuboma nyumba ya kisasa, ndo nimemaliza hiyo shughuli." Akaniuliza, "Na uko na kazi?" Mimi nikamwambia, "Ni hustle tu." Akaniambia, "Kesho kuja Pan Africa Hotel saa 9. Ukifika kwa gate, ambia soja tu apigie Nelson Kefa." So ndo Kefa ndo alikuja, akanipick from that gate. Kulikuwa na jamaa wengi sana hapo hivyo. Hata mimi nakumbuka hata nilikuwa nimeomba mpaka ID. ID niliombanga best yangu Rajab. Ba, nilipatanga mpaka ID ya kwenda na job. So fika pale napata wasee na makaratasi. Wamekuja kazi. Wakauliza, "Wewe umekaa kazi?" "Eh. Na pepa zako?" Akaniambia, "Mimi sina pepa, mimi nimekuja ka."
Nimekuja tu.
"Na utaingia?" Eh. Si nikaambia soja, sasa akanipigia simu huko hivyo ndani. Wakanikujia na Kefa. So nikaenda ndani wakanipatia uniform, nikachange. Tena tu nikawapita pale nje na makaratasi zao. And I guess it was my first time in a hotel industry, and I was very lucky because niliserve Uhuru Kenyatta ka bado ni minister, nikaserve
Oh, ulikuwa sasa ka waiter?
Yeah, ka waiter, yeah.
Uko Pan Africa?
Nilikuwa Pan Africa, lakini hiyo siku kulikuwa na event KICC, Kalasha Awards.
Oh.
Yeah, 2010 Kalasha Awards.
So sasa hapo life imeanza kuwa fiti?
Yeah, kidogo hapo life hapo imeanza kuchange. Yeah, niko na job.
Shule ulishamaliza?
Shule nilimaliza 2012.
Oh, by the time unakuja Pan Africa, ulikuwa ushamaliza chuo?
Yeah.
Oh.
Hapo bado niko shule bado hapo.
Wow.
Sasa nimetoka ile life ya mjengo, sasa nimeingia sasa life ya industry sasa ya hotel sasa.
Nice.
Sasa nikachapa chapa kazi like, alafu hiyo time hakukuanga na hizi till machine hizi. So na casual ungeitwa kulingana na sales. You will be surprised, I was number 3 in sales ya that night. So nikiwekwa kwa duty rota kama casual. Sasa ikabidi niongee na Madam Mary, nimwambie, "Madam, mimi ni mwanafunzi bado. Na ningependa kufanya kazi juu ndo nalipa school fees sasa." Juu sikutaka nimwambie niko na sponsor juu ningepoteza kazi. So akanitoa kwa service, akanipeleka kwa housekeeping. So nikiingia ni kuprepare ma rooms ya wageni, ile yenye wageni wametoka, kupanguza huko ndani. Kachapa pale 6 months, wakanitransfer, wakanipeleka kitchen stewarding. Nimekuwa stewarding, nimeosha vyombo, nikatoka hapo, wakanipeleka butchery na nini for about 1 year. After kufanya mtihani, sasa kukakuja kuhappen, kukakuwa na kitu inaitwa apprenticeship. Nika apply. Sasa wakajua, ah, kumbe jamaa alikuwa bado shule. Apprenticeship, nikapata bahati na nikachukuliwa. Nikachapa. So hata
So apprenticeship ni nini?
Apprenticeship ni ule mtu mwenye amekuwa na sisi sana na hana experience na anataka kusoma. So kuna ile kitu kwa Sarova inaitwa Sarovanization. So utakuwa unatembea kwa all Sarovas ukifunza ABCD, kama uko pastry, kama uko wapi. Then sasa kuna ile siku moja sasa watu wote watakuja kuona What you've been learning sasa. So sasa hapo ndo andikwe kazi sasa.
Okay.
You come empty, we gave you skills, now we can hire you.
Oh, that's good.
Yep.
That's a good program.
Yeah, that's how it happened.
Okay. So ulienda apprenticeship?
Yeah.
Ukamaliza?
Nikachapa one year, nikamaliza. After kumaliza, nikagraduate, nikaandikwa kazi.
Oh.
But kwa hiyo kazi bado sikuwa comfortable kwa sababu kuna mzee mmoja aliniambia, Mjaluo Gerald. Aliniambia, "Justus, hapa you're wasting your time here. You're not supposed to be here."
Alikuona, what made him say that?
I don't know up to date. He told me something like, "You are a businessman. You are someone big.
Si hapa.
You don't supposed to be here." And that's what he told me.
Na ikakuclick.
Ikakaa kwa akili yangu, so imenikula sana kichwa sana. Sana sana sana. Mpaka mwenyewe ni resign kazi. Mpaka hata sasa napigiwaga simu, "Rudi kazi." Roho ilikataa tu. Aliniambia 2016, ikanikula kichwa for 2 years, 2018 mimi nikaachana na kazi. Yeah.
Ulikuwa Sarova wapi?
Nimefanya Sarova almost zote nimefanya, lakini nilianza na Sarova Panafric, nikaenda New Stanley, tumefunga Woodlands, Salt Link.
Woodlands ya
Hii ya Nakuru, yeah. Nimefanya White Sand Mombasa. Yeah.
Na sasa nasikia wanafungua ingine ama walishafungua Nanyuki?
Yeah.
Oh.
Yeah, washafungua hata kwingine.
Okay. So ulitoka job?
Sasa nikatoka job.
Ukaenda wapi?
Sasa kutoka job tena, nikakuwa sasa nimepata connection. Nataka kwenda Germany. So it was now to travel from Nairobi to Coast. So kufika Coast.
Ulikuwa unaenda na meli?
Hapana. Sasa huko ndo penye wana process everything. Ule mwenye ananisimamia. So nitarudi tu Nairobi, nikienda majuu sasa. Hiyo naye mwenye alikuwa anashughulikia ni my auntie. Sasa sister ya babangu sasa, lakini naye alikuwa Germany huko.
Okay.
Kumbe ule naye mwenye alikuwa ananishughulikia alikuwa mkora. So pesa yote akakula.
Agent?
Yeah.
Aliwaosha?
Alituosha kabisa.
Kama ngapi?
380K.
Wai.
Hadi nilitoka Mombasa na lift mpaka Nairobi na trailer. Yeah, by then niliombanga lift mpaka Nairobi, trailer.
Sasa ukafanya nini? Ukarudi job ama?
Sasa nikarudi Nairobi. So kuja Nairobi, nikaingia mjengo.
Wa.
Plumbing, nikachapa plumbing. Nikashikana hapo na vijana wengine. Tukaagree sasa tufungue company.
Ya plumbing?
Hapana. Sasa pale tulikuwa maplumbers, but we had another idea.
Ideas.
Since I was in Mombasa, najua place ya kubuy coconut cheaper.
Oh.
And hapo nilikuwa nafanya kazi, unaona hiyo Lang'ata Temple ya Wahindi hiyo? So hapo ndo nilikuwa nafanya kazi. Sasa nikaona hapa kuna business opportunity. Nikaambia jamaa tuanze kuuza coconut. So tukapanga, tukachanga pesa. Ilikuwa kila mtu atoe ngiri 5 5.
Ndo mkuwe na capital.
Yeah, ndo tuende Mombasa, tubebe mzigo juu mimi najua penye mzigo iko. So mimi ndo nawapeleka. Kuchanga pesa, hao jamaa, kuna mwenye alitumia ngiri 2, kuna mwenye alitumia thao 1. Alafu tena wakaniweka box, wakaniambia, "Wewe tulipie gari, tukifika tutakurudishia." So sasa mimi niko town, nishalipa chania. Jamaa anakuja mwingine haniongezea ngiri. Mwingine anapata 1500. Na nishalipa gari. So nilifeel bad, lakini bado tu Tulienda.
tuende tu.
So kufika Coast, nikalipa room. Mahali panaitwa Kongowea.
Nakutambua.
Pale Baharia.
Hapo mko wangapi?
Hapo tulikuwa wasee watatu, niko mimi, John na Felix. Sasa kulipa room ilikuwa soo 3 per night. Sasa ikabidi tulipe room ya 450, tupate room iko na bed mbili. Sasa ndo tushare room.
Double.
So nikalipa siku mbili. Yeah. Cause mimi ni msee napendanga nikitembea nakuwa nimejipanga kwanza.
So, coconuts?
Coconuts, tukalala, tukaamka morning, tukaamka mahali huko ndani Kaloleni. Kwenda kuchukua coconut. Tukachukua coconut na ile pesa yangu sasa. Nikalipia hao jamaa gari.
Mrudi Nairobi.
Hawa warudi, si turudi, warudi Nairobi. Mimi sina pesa sasa.
Oh, umeinvest.
Sasa mimi nimebaki empty.
Wakakuja nazo.
Sasa mimi nimebaki hivyo.
Wakuja kuuza.
Hadi mahali ya kulala sina.
Wauze wakutumia do.
Sasa ikafika kitu kama 6 jioni hivi, nikapigia dem mwingine, Winnie Mjaluo.
Kaambia Winnie, mimi niko Coast, nilikuwa nimekuja busy lakini busy haijaenda fiti. Hata mimi sina fare. Alinitumia 1500. Nikifika Nairobi saa 10 ya usiku, na jamaa kumbe alifika hiyo jioni, nao wakafikiria haraka, so wakafungua gunia moja na wakauza tao.
Oh.
So kesho yake Iliisha yote because huko tulikuwa tunanunua coconut nane na 50 bob.
ikaenda enda.
Na ni big. Na ukikuja huku moja, ile yenye wanakuuzia 50 ni ndogo kwa hii. Sasa hii sisi
So hapa mnakuja kuuza moja how much?
Hapa sisi tulikuwa nauza na 80 bob.
Na pale mnanunua 50 nane.
Eh.
Oh, nice.
It was good business, but wale jamaa nilikuwa nao, they are not right people.
Walikuosha?
Eh.
Why?
So unapata mimi natembea nikitafuta matenda, nao wanapatiwa pesa, wanahepa. So kuna beshte yangu mmoja tulikuwa naye kwa plumbing, Mwangi. Akaniambia nataka kunimeet. Sasa niko Rongai Kware Market huko chini huko. Akakaa huko. So akaniambia beba piece tatu.
Za coconut. Samples.
Sample. Mimi sijui hata ananipeleka wapi. Kaenda naye mpaka Clean Shelf Supermarket. Fika pale, akakoroga pale Hexapere. Akaonyesha mpaka procurement manager. Tukacompare zao na zangu, ile yenye wanauza, so hiyo time ilikuwa ndogo sana kwa yangu. So akaniambia niachie hizi tatu sample, they'll call me. So kesho yake they call me about 11 a.m. Ni deliver 70 pieces.
Of coconuts.
Yeah, I did that. Sasa baada hapo Yeah.
So una source Coast bado? Oh.
Sasa after hapo sasa, ile wakati wa kulipana ndo kulikuja kukuwa na shida. Kumbe hawa watu kudeal na individual, it was very big problem.
Oh.
Na hiyo kusign sign. So, Yeah.
wataka kampuni?
Sasa ndo jamaa ndo akanichanua. Nikalipwa na kampuni yake. Sasa
ndio akukanje.
Sasa ndo akanichanua hiyo pia namna pia ya kuregister kampuni. So from there, jamaa wawili sasa nikaachana nao.
Walishakula do zako.
Juu walinicon about 17K. Nilikuja na gunia nne za coconut.
Apart from zile walikujanga nazo?
Eh.
Oh.
Kuna yenye nilikuja nazo nyuma. 'Cause hao walikuja na mbili.
But hebu nikuulize.
Yep.
Hiyo idea ya coconut ulitoa wapi?
Venye nilikuwa Coast, mimi ni msee mwenye napendanga nikienda mahali.
Yaani ulijuaje zitakuja kusell Nairobi?
Si niliangalia price ya huko na ya huku.
Oh.
Yeah. Mimi ni msee naangaliaga. So mi husoma market.
Anyway, tenda ya Clean Shelf.
Haya, Yeah.
huyu msee alikupatia do zako?
Mwangi was a best friend.
So,
hata kufika penye niko saizi, from back then, Ameplay very big role kwangu.
ameplay roles.
'Cause yeye ndo amenichanua mpaka kufika penye nimefika saizi.
So hiyo ukaregister kampuni ukaendelea kuuza macoconut sasa?
Nikaregister kampuni, but sasa niregister now na another name. Because niregister na ya kwanza ilikuwa Coco Supplies.
Coco Supplies.
Coco Supplies. Coco, it was just my names and my daddy's name na kuna name. Coco means coconut, Waj, W was my father's name. Wahonya A, Abuko J, Justus, ya Coco Supplies. So ikafika saa kugawana pesa na hawa jamaa, ile saa kugawana majukumu hawapatikani. Nimefanya everything, nimewalipia. Hiyo time haikuanga mambo na eCitizen, ni Sheria House.
Unaenda hapo physically.
So unaenda hapa, unaenda hapa, unaenda hapa, unaenda hapa.
Unaregister na wao ama jina yako peke yake?
Tuko na wao tu watatu wote hivyo.
Oh, so wako kwa account.
Eh.
Oh.
Sasa ile senye ya kwenda bank hawako.
Hawako.
Niko wapi, niko wapi? Kuna hata mpaka hata mwingine nilimpatia pesa ati aniendea kuku. Akapotea nayo tena hivi. Sasa nikashut that business again.
Wa?
Sasa Kukuwa mwanaume ndio hivyo.
biashara ya town. So uliendelea hiyo biashara for long ama unaidunga hadi sahi?
Hiyo coconut niliachana nayo sasa. So nikakuja nikafungua another company, Glochem Detergents. Yeah.
So sasa unadunga kazi gani?
Saizi mi landscaper. I do landscaping.
Oh, hiyo ni fiti.
Na bado nafanya production. So generally, Glochem Detergents is all about service and production. Tuko na part ya environment, tunafanya landscaping, tuko na part ya production, tunauza sabuni, sanitizer, all those cleaning detergents.
Yaani mnaziunda nyinyi wenyewe?
Yeah, naunda na brand. Yep.
Yeah. Iko based wapi?
Saizi tuko hapa Syokimau, Mlolongo.
Hiyo ni fiti.
Yep.
So wewe ni entrepreneur?
Yeah, mi ni entrepreneur na bado mi ni mfalme.
Hiyo ndo main key, mimi ni mfalme, mimi ni mfalme.
Sasa tumechapa story ya life yako, sasa turudi ya mfalme.
Yeah.
Ulisema msanii wa gospel.
Yeah.
Sijui tuachilie mamistari kidogo hivi ndio wakutambue tukichapa story ya usanii.
Yeah, mimi na straight to King Tae nimeborn again na follow Christ kama P kwenye R. Si ati mimi ni msoo lakini ametoka kwa life ya get maso. Ndo manake na stay kiuso. Wase wakinicheka wanadhani mimi ni babi, lakini God amenifanya paka mimi nimekuwa babi. Ndo nika na mababi na kakaa babi, lakini mimi ni babi juu mimi ni mtoi wake na kingdom yangu ni mababi.
Noma sana.
Yep.
Hip hop.
Na do hip hop, na do bado Lingala gospel. Yeah.
Fit sana, umetoa mangoma pale YouTube tunaweza kucheki.
Zile ngoma zilikuwa nimeweka sana YouTube zilikuwa secular, but hiyo page ni close. So gospel nime take over this year. Rasmi, lakini sasa bado niko studio na ndo napika mavitu.
Okay.
I was planning during a Poet to Poet initiative, I'll be launching my album officially that day. So
Album ya song ngapi? Usha record?
Yeah, niko na song tano saa hizi. Bado nataka niongeze tatu. So, yeah, zifike
Oh, ndio kuja kulaunch hiyo siku ya Poet to Poet.
Poet to Poet, yeah.
Ah, hiyo ni fiti.
And then tuko pale Poet to Poet to support, because Poet to Poet, poetry, anyone can do poetry.
Yeah.
But people don't take it serious. Wanaifanya kama fun. Unaitwa kwa sherehe, kwa chief pale hivyo. Lakini ukiambia mtu "Show me your art or your work," hana kitu recorded.
Packaging.
Yeah. So ndo tulicome up na idea na Kalamu, the Black Pen. The reason ni nilipenda boy kwanza, first time I was introduced to Black Pen, nilipatiwa na namba. Wakaniambia sasa hivi jamaa Black Pen.
Unashangaa rada ni gani?
Black Pen, why Black Pen? Unajua Black Pen ni kalamu unique. Ukiandika hapo uandike na blue, red na black na umwagie maji, utapata blue na red zimefade, but black never fades.
Ala?
Yeah, so So I wanted to meet the Black Pen.
Naenda kujaribu.
So when I meet the Black Pen, nikamsikiza, nikaona ni kijana ako na vision.
Ako deep.
Yeah, deep kabisa. Ni ile tu maybe light bado ndio haijamulika fiti. Yeah. But ni mtu mwenye ako na light.
Ni black but light haijamulika bado.
Eh, bado fiti.
But vision mko nao ni fiti.
Yeah.
So kwanza hiyo kuja pamoja is a resource it in itself.
Yeah.
So tupata direction fiti itajipa.
Yeah, si tuna try sana to push sana because sahii tunataka tufanye poet pia kama music.
Yeah.
We record, we shoot video. Sasa tutakuja tufanya poet hapa saa hizi ati ni
Kuna idea nyingi mnaweza fanya. I think mtakuja because Kalamu alikuwa amerequest work na nyinyi.
Yep.
Kuna vitu nitawaonyesha pengine mkisha record, kujipackage, ku monetize, vitu kama hizo.
Yeah, tashukuru sana na ndo manake umesikia nikikwambia vile nimeingia hapa, nimefeel niko place fiti.
Karibu sana Red Music Studios, King Tae.
Nishukuru sana.
Na story yako pia ni unique. Tuta nini? Tutashirikiana.
Ah, thanks sana. Yeah, mimi nimeshukuru sana kufika Red Music. It has been my dream like to have a studio. Mi hata sometimes I tell my wife, mi nafaa hata niishi kwa studio ndani tu.
Kabisa.
Yeah, because if Lucifer was God's musician in heaven, meaning God loved music.
Yeah.
But now Lucifer did it in a wrong way.
Yeah.
So if you want to build that God's kingdom, we can still build it through music.
Through music.
Because all tribes, all culture across the world, they do sing music.
Yeah, it's a universal language.
Yep. And since we are talking about God, if you check all tribes in the world, they have God name in a different language.
Yeah. So different religions but same goal.
Yeah. So that's why it will be very easy for us to build an kingdom.
Yeah.
Yeah.
So pengine unaweza address camera au address audience fulani yenye your target.
Yeah.
Story.
Okay. Hello, viewers. King Tae here in the building, and I'm here to talk about Poet to Poet. Hapo ndo mtajua sana. So 6th December, come through, come support. Kama uko na mtoi, build dream mapema, and then music ndo everything. And we need to build a kingdom, a kingdom that is for God. That's why I'm King Tae, the voice of the voiceless. This is a kingdom that will be talking about God's doing and will be praising Him and worshiping Him for Him to be known.
Because ukiangalia world saizi, unaona kama world saizi, unaona kama technology. Technology kivyake ni uchawi. Yeah. Na najua watu wengi wanapingana sana. Kama uko ocha, Kama uko ocha huko, kuna wachawi wa kukimbia usiku uchi.
Nimesikia statement hiyo before.
Wanakutoa mbio kabisa. Can you imagine huyo mchawi wewe hauwezi jua ni fulani, but CCTV camera inamcapture. So umeona, so ukiona vitu kama hizo, tushaanza kuwa na technology kama mpaka sasa kuna robots. Utapata Hii itafika time watu wanaanza kupraise ma robots than God.
AI.
So that's why we need to have a God's kingdom, a kingdom that believe if Mercedes Benz iko na maker, if Mazda iko na maker, then mimi maker wangu ni God.
Exactly.
So I'm under his kingdom. Yep.
Kabisa King Tae manze. Tumeshukuru sana wewe kufika hapa.
Pia mimi.
By the way, uko associated na church gani?
Church niko CITAM Syokimau. Yep.
Big time manze.
Ah, shukrani.
Big up sana watu wa CITAM. Big up sana King Tae.
Mimi nimeshukuru sana. Na nimefurahi sana kwa Red Music. And sasa sitasema nimefurahi kwa Red Music. Nimefurahi kuingia Red Music.
Kabisa.
So all of my projects, all of my events, all my gigs, nitakuwa nafanya Red Music.
Kabisa manze. Hapa tuko na kila kitu manze.
Be blessed,
Wasanii wote mmekaribishwa Red Music manze, kuja tufanye kazi, au sio?
Asante sana.
So till next episode, Your Stories with Stema G. Kama uko na stories zako unataka kuwa hosted pia, we are open to all, wakubwa na wadogo.
Shukran.